Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, sitakuwa mbali sana na wanaohitaji miji ipandishwe hadhi, kwa kuwa mji wa Majimoto sasa umekuwa mkubwa kiasi ambacho inatakiwa kupandishwa hadhi na tumekwisha leta maombi katika wizara inayohusika. Je, ni lini sasa maombi hayo yatashughulikiwa ili mji mdogo kata ya Majimoto iwe mji mdogo?
Kata ya Majimoto kuwa mji mdogo lini? Mheshimiwa Jafo, naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Dr. Kikwembe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kupandisha hadhi, na naomba nijibu na wabunge wengine kwa sababu nimeona wengi wamesimama humu ndani na konsani yao yote tunafanyana. Na ndio maana tuliunda kikosi kazi kwenda kupitia maeneo mbalimbali ikiwemo kwako Majimoto Mheshimiwa Mbunge na maeneo mengine mbalimbali. Jambo lile sasa liko ofisini kwetu linafanyiwa uchambuzi wa kina. Naomba nikutoe hofu kwamba uchambuzi ule wa kina ukishafanyika basi maamuzi sahihi yatafanyika kwa mujibu wa sheria ambayo waziri mwenye dhamana amepewa mamlaka hayo. Naomba vuta subira tu wakati kazi hii inawekwa vizuri, lakini sio Majimoto peke yake, nikifahamu Dongobeshi kule na maeneo mengine, wote konsani yao ni hiyo hiyo. Kwa hiyo kama serikali inafanyia kazi kwa upana wake.
Asante, tunaendelea. Mheshimiwa Lijualikali.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nifahamu jimbo la Kilombero lina halmashauri mbili, halmashauri ya mji wa Ifakara yenye kata 9, halmashauri ya Kilombero yenye kata 10, kama ambavyo jimbo la Bariadi ambalo lina halmashauri mbili, Bariadi vijijini kuna kata 21, Bariadi mjini kuna kata 10. Lakini mbunge wa Kilombero amezuiliwa na alizuiliwa kushiriki vikao vya halmashauri ya Kilombero. Na Nilipotaka kushiriki nimefungwa miezi 3, miezi 6.
uliza swali tu sasa.
Lakini wenzangu anashiriki mwanzo mwisho, si ndoto mbili.
Uliza swali sasa.
Sasa naomba nifahamu ni kwa nini mimi wa Kilombero sio tu kwamba nimezuiliwa kushiriki vikao, hata kufanya maamuzi ya hizi kwenye hizi kata zangu 10 sishiriki. Lakini wenzangu ninyi, mwenzangu wa CCM anashiriki. Sasa naomba nifahamu waziri, niambie ni kwa nini ubaguzi unafanyika dhidi yangu alafu wenzangu wa CCM wanaachiwa kufanya kazi? Naomba nifahamu inawezekana vipi mbunge wa Kilombero nazuiliwa kushiriki?
Mimi sikukuruhusu kutoa hotuba humu. Nimekuruhusu kuuliza swali. Haya, Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, waziri mwenyewe, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lijualikali kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba Mheshimiwa Lijualikali ni mbunge ambaye ana halmashauri mbili, na kama zilivyo haki za wabunge wengine katika majimbo yao na katika halmashauri zao, wanapaswa kuwa wajumbe wa vikao mbalimbali ikiwepo kamati ya mipango na fedha, lakini pia na baraza la madiwani. Inakuwa vigumu sana kulisema jambo hili kwa sababu mhusika angepaswa tu kubalance interest za maeneo yote na akaweza kufanya ubunge wake. Lakini kinachotokea ni pale ambapo mhusika pia ni diwani na ni diwani wa upande mmoja wa jimbo. Kwa hiyo scenario yake haiwezi kuwa ikafall in all four angles kama ilivyo scenario ya Bariadi. Na kwa sababu hiyo anayo Mheshimiwa mbunge maelekezo yangu ambayo mimi na yeye tulizungumza sana jambo hili tukiwa pamoja na Mheshimiwa Kiwanga, ambayo hayo hayatekelezi. Na hivyo kwa sababu ameleta jambo hili hapa, Mheshimiwa Lijualikali, ofisi yangu ipo, njoo tupange, tuzungumze, tuone huo ugumu unaopata na kwa nini haitokei hivyo. Tulimaliza jambo hili na kukaribisha sana ofisini.
Asante, umeshapata majibu mazuri tu. Mheshimiwa Dr. Kafumu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Naomba niulize swali Kwamba mwaka 2013 mji mdogo wa Igunga halmashauri ulianzishwa na tumekuwa na tatizo hili ambalo wanalisema wote kwamba umeanzishwa lakini haufanyi kazi. Namshukuru waziri ameeleza kwenye swali namba 142 kwamba ni halmashauri inatakiwa isimamie, lakini sisi tumejaribu kuishauri halmashauri isimamie hilo jambo, na nimeweza kufika ofisini kwake mara moja, na akaahidi kwamba angeweza kuandika waraka wa kumwambia mkurugenzi au kuiambia halmashauri ifanye jambo hilo, na halijafanyika. Nilikuwa namuomba Mheshimiwa Waziri, hebu tusaidie, kwa sababu Dedi sasa hivi hataki kabisa kuisikiliza hiyo mamlaka ya mji mdogo wa Igunga, na hawana bajeti, hawana gari, wana mtendaji tu. Tunaomba Mheshimiwa Waziri utusaidie, kama ikiwezekana njoo Igunga ili mamlaka hii iweze kuanza. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemsikia Mheshimiwa mbunge swali lake na tutawasiliana tuone namna bora ya kulifanya jambo hili, kwa sababu ni kweli tulikushazungumza na ni kweli tulikushatoa maagizo, lakini halitekelezeki. Kama nilivyosema, mamlaka hizi zinapoanzishwa zinalelewa na mamlaka na halmashauri mama, na kwa hivyo kama hakuna mipango madhubuti, mipango inayopanga mchakato wa namna ya kutafuta rasilimali fedha na rasilimali watu, basi tatizo linakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo tutajaribu kuliona namna lilivyo, na halina tofauti sana scenario za miji mingine midogo iliyoanzishwa, ili tuone namna bora ya kuweza kulifanya.
Asante Mheshimiwa Frank Mwakajoka, mbunge wa Tunduma.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana katika halmashauri mbalimbali nchini baada ya kauli ya Mheshimiwa Rais katika sherehe za Mei Mosi juzi kule Kilimanjaro alivyosema kwamba halmashauri yoyote au baraza lolote la madiwani litakalojitokeza na kutaka kumwondoa mkurugenzi kazini au kumfukuza, baraza hilo litavunjwa mara moja, na yeye ndio mwenye mamlaka ya kumteua mkurugenzi, kwa hiyo atahakikisha anaifuta halmashauri hiyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria za serikali za mitaa, waheshimiwa madiwani ndio wasimamizi wa shughuli za maendeleo na miradi ya maendeleo na matumizi na mapato na matumizi ya fedha za halmashauri. Je, mkurugenzi akiwa ametumia fedha vibaya na akatumia madaraka yake vibaya, ni utaratibu gani ambao waheshimiwa madiwani watautumia kama sio kumuondoa mkurugenzi kama kwa sababu rais tayari ameshawaonya na ameambiwa kwamba ataivunja halmashauri hiyo? Asante mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu ya kisheria tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwakajoka, mbunge wa Tunduma kama ifuatavyo. Kwanza, si kweli kwamba kauli ya Mheshimiwa Rais imeleta mkanganyiko. Kauli ya Mheshimiwa Rais imemaanisha pale ambapo mkakati unafanywa na waheshimiwa madiwani kumuondoa mkurugenzi kwa maslahi binafsi. Kwa uzoefu wa mwaka wangu mmoja na miezi kadhaa, yote mawili yanatokea. Kuna kuwa wakati mwingine kuna mkakati wa upande wa watumishi kumuondoa mwenyekiti, na wakati mwingine kuna mkakati wa upande wa madiwani kumuondoa mkurugenzi, kwa sababu tu maslahi zimegongana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anapolizungumzia hili hazungumzii kwa scenario unayoisema ya kwamba kumetokea ubadhirifu, na wala Mheshimiwa Rais halindi wabadhirifu. Kwa hiyo anazungumzia pale ambapo kuna utaratibu unapangwa wa madiwani kumuondoa mkurugenzi anayesimamia watu wasifanye wizi. Ndicho anachokizungumzia. Kwa hiyo huo mfano mwingine nimebaki nao, lakini wa rais ni huo aliyekuwa na usema kwamba pale kunapokuwa kuna mkakati wa kumuondoa mkurugenzi ambaye anasimamia fedha za halmashauri, hapo yuko tayari kuivunja halmashauri, na mimi mwenyewe nasema wala haitafika kwake, mimi mwenyewe nitavunja hiyo halmashauri.
Asante Waheshimiwa Bunge, tunaendelea. Swali namba 144